Mko na mpango mbaya nyinyi.
Jina langu naitwa Ruth Kadosho Jewa, ndilo la kitambulishoni, na nilizaliwa, is it? Nilizaliwa Machi 19 mwaka wa 1947. Right now niko 79 years old. Hivyo nasikia hata ni huyo Mungu peke yake aliyeniwezesha kufika umbali huu, maana si jambo rahisi. Nimepitia milima na mabonde, lakini ameniwezesha. Ni huyu Mungu na kumtegemea kikweli, kikamilifu, si kuangalia huku kulegalega, lakini kwa msimamo wangu ni Mungu na mwanawe Yesu Kristo ndio alionifanya nifika umbali huu. Imani yangu ilikuwa ni katika kumtegemea huyu Mungu ndiko kumenifanya imani yangu ikawa thabiti, maana sikuwa na kulegalega, bali nilikuwa matumaini yangu ni kwamba ni kushinda, na ukiwa na matumaini ya ushindi unashinda. Ndio imenifanya kufika umbali huu. Watoto wangu wamekuwa wa msaada mkubwa sana katika maisha yangu, na I'm proud of them. Nilikuwa sikutingisika na jambo lolote. Hata mmoja aliniuliza kama yule umemsaidia angekuwa ni mlevi ama mkora sana ungemsaidia? Lakini niliona nifanye hivyo kwa ajili ya kuona yeye ni lecturer, tena yeye amesema yuenda Japan na kirudi atakuja na gari. Sasa nikaona tu acha nimsaidie ili aniinue na mimi akirudi nitakuwa na mimi nina mtu ambaye naweza na mimi nikapumzika, akawa anaendeleza kama kupokezana kijiti relay. Ni wakati nimetolewa nguo zote ili kuangaliwa moyo uko vipi, wapiga vipi, kidney ipi itasaidia na ni ipi ambayo haitasaidia, ili na nitakayobaki nayo ambayo itanisaidia katika maisha yangu na mimi kuishi. Nilijiona kwa kuwa sikuzoea kuwa uchi wa mnyama, basi niliona hata nilimshuhudia yule daktari nikamwambia, sijaviona hivi. Akasema mama, basi ndio hivyo. Familia yangu ningependa kuwaambia nimeshukuru sana kwa kunilea, kunichukua kama mtoto wao tena mchanga, na kunitunza na kunisaidia kimawazo, kihali na mali mpaka kufika umbali huu. Waendelee hivyo hata wao kwa wao, nikiweko nisikuwepo, kisha waendelee na moyo huo. Hapa pana watu wamekuja, hata niliwapeza miaka kadhaa iliyopita. Yaani nasikia moyo wangu hata sina la kueleza. Kwa ile furaha nasikia. Jambo moja ni kwamba hakika ni kwamba ukijitegemeza kwa yeye aliye Anakuwezesha, basi mambo yote yataenda shwari, yaani utaenda vizuri sana. Nasema sana Mungu ni kwa ajili masaa 6 umaiti tena uamke, si jambo la kawaida. Lakini nataka kuambia kwamba kila mmoja awe na msimamo na maisha haya. Ni matamu tena mafupi, lakini tu ukijitegemeza kwa Mungu mambo yanakwenda vizuri. Vya imani nina vifungu vingi, lakini hii Zaburi ya 23 na ya 91 inanitia mimi moyo sana. Hii ya 23 yasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya majani matulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza kwenye nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Na kuendelea.
Kwa majina anaitwa Safari Sydney Tsuma. Mimi ni mtoto wa Mama Ruth Jewa. Katika uzao wa Mama Ruth Jewa ni mtoto wake wa 9. Kukueleza, yamaanisha Mama Ruth Jewa alizaa watoto 10. So katika wale mimba zake 10, mimi ni uzao wake wa 9. Ama kweli ni siku njema, ni siku ya furaha, hata kwa kuangalia kwa nyuso zetu na mandhari ama na hali venye inakaa vyapendeza. Ni furaha na kicheko kwa kila mtu, tukifurahikia tu our living hero, our mom, our beloved, our sweet mom. Ili tu kufahamisha wote waalikwa, familia, jamii na marafiki, leo ni siku njema, ni siku kuu kwetu sote kwa ujumla, kwa sababu tunaidhinisha ama tumekusanyika katika kongamano hili ikiwa ni wazo ambalo nimekuja nalo mimi kama mtoto wa mama. Tulikaa pamoja na ndugu zangu tukajiuliza, mbona tungoje mpaka mtu alale ndio tumfurahikie? Mbona tungoje mpaka mtu agonjeke hali ambayo ni mahututi ndio tuanze kuitana pamoja? Si jambo la busara, lakini kulingana na mimi venye naangalia na mtazamo wangu pamoja na familia, niliona ni bora tuje pamoja kama mandugu, familia, uzao wa Mama Ruth, tukakaa chini tukaelewana, ikiwezekana tujaribu kumcelebrate mama yetu kwa achievements ambazo amefanya katika maisha yake. Yuko na historia refu mahali tumetoka na mahali ambapo tuko sahihi. So kwa kifupi tu nikuelezee kwa nini tumekuja katika mkusanyiko huu. It's a celebration. We are celebrating our living hero, Mama Ruth Kadosho Jewa. Ni mama yetu ambaye amepitia changamoto kadha wa kadha ambazo mwanadamu wa kawaida akaachiwa vitamshinda, lakini kwetu sisi twasema ni Mwenyezi Mungu ndiye ametuwezesha kwa haya yote. So kwangu mimi, kwa nini tuko hapa? Hilo ndio swala zima, na nimeongea hayo ni 9, 10 ni 1. Mama tumsherekea siku yake ya kuzaliwa Ya mwaka wa 79. She's now marked her 79th birthday. Juzi tarehe 19 ndiye alikuwa anakamilisha miaka 79. Alafu hapo hapo she's a living hero. Nikisema living hero, si hali rahisi mtu atoe figo yake na aweze kuishi kwa muda mrefu kama huwa alioisha. Namaanisha nini? Mama yetu aliishi na figo moja kwa takriban miaka 29 sasa, tangu 1997, no, 1997, right, mpaka saa hii. Alipeana kidney yake wakati mtoto wake wa kwanza, marehemu sahi Kalama Matano, alipougua kidogo mambo na figo, alafu akatolewa. Daktari walipoangalia vipimo wakaona ni vizuri tu, ni bora atafutiwe nyingine apewe. So katika vipimo vyote wale ambao walipitishwa ikiwemo kaka zetu na mama pia, wakaona mama anafaa yake, vipimo vyake viko sawa, so wakatoa kwa mama wakampatia mtoto wake. Aliweza kuishi miaka 3, alafu baada ya hapo akaaga. Mungu akasema tu alikuwa acha ampumzishe. So muda huo wote ameishi kuwa na hiyo figo moja, amepitia changamoto, lakini ukimuona ukiambiwa huyu mama amekaa miaka 29 na figo moja, huwezi kubali, huwezi amini. She's strong and she's been very strong, and that's why we are here to say thank you Lord. Asante Mungu kwa haya yote uliyotufanyia. Si kitu cha kawaida. We never wanted to wait until it's too late. No, there's no too late here. Tumesema acha tumcelebrate mama akiwa bado yuko hai. Mama ni fighter. Nikisema ni fighter, hakuna kitu ambacho atajaribu na akose kukosa kupata. Mara nyingi fighting yake it's closely linked with the Holy Spirit. In most cases huwa mimi nasema mamangu ni kama support system yangu ya spiritual world. Wakati nikipitia changamoto fulani husema, niko na support system nyuma yangu ya mama yangu, kwa sababu ni mwombezi. Yuaomba sana, ni mcha Mungu, na ucha Mungu wake ndio umemfanya amefight battles nyingi, ikiwemo ya afya, ikiwemo ya kidunia na kadha wa kadha. So she's a fighter, at the same time a go-getter, ya kwamba akiwa na lengo lake ambalo anakusudia kufanya, humtanguliza Mungu, na anapomtanguliza Mungu mara nyingi mambo mingi hutendeka na yanatendeka katika hali iliyo ya kiajabu. Now that being a prayerful woman, mambo yake mingi hufanyika katika hali ya kiajabu ajabu, na ndio hivyo, tumshukuru tu kwa sababu hiyo. Naam. Mama nampenda kwa sababu yeye ndiye amenifanya mimi venye niko leo. Ni safari, na safari yangu niliyoipitia maisha yangu mpaka leo hii pale niko, si uwezo wa mtu mwingine isipokuwa tu Mwenyezi Mungu na mama yangu. Na nampendea sana kwa sababu not only being my mother, she's a very good friend of mine and my everything baada ya Mwenyezi Mungu. Hata wewe ukiambiwa wewe ndio unaenda kutoa figo huwezi kubali. Lakini uamuzi wake ulikuwa na ujasiri mwingi, na ndio ule upendo ambao mama huonyesha kwa mtoto wake, especially ikifika wakati kama huo. So kwa yeye kudhihirisha upendo wake kwa mtoto wake, aliamua tu kupeana part of her life. Ukumbuke ni kiungo kimojawapo muhimu, na akaamua kupeana kwa mtoto wake. So it was a fight for her son's life, na hakuna upendo zaidi ya huo ambao angeweza kuonyesha kwa mtoto wake. So nitasema tu ni furaha. Nilisikia furaha sana kwa venye alikuwa ameamua, uamuzi alikuwa amechukua.
Kilikuwa ni gesture ya kuonyesha kwamba upendo uko mwingi. Mama yatupenda. Watoto, utumbo wake wa watoto 10, hana ubaguzi ya kusema huyu ni nani, huyu ni vipi, yule ni vipi. Yote hayo yalitoka kwa sababu ya upendo mwingi yuko nao kwa watoto wake. So generally, mimi kwa mtazamo wangu ni ule upendo mwingi ambao yuko nao bila ubaguzi kwa watoto wake. Yatupenda sote venye tuko, hata kama wengine washakwenda mbele za haki, lakini yeye hatupenda bora. Hataki kujua wewe uko na umri gani, hataki kujua wewe waishi wapi, hataki kujua wewe ni nani. Upendo wake kwetu umekuwa tu wa hali ya juu. Mama, pale popote ulipo, mimi mwanao Safari Tsuma, nakupenda na nakupenda sana. Nikisema nakupenda inamaanisha nilikupenda, nakupenda na nitazidi kukupenda mama.
My name is Richard Bwana Mwachibua. I'm the firstborn of Mama Ruth Jewa. Ni vigumu kwa mtu kujijali, lakini ni wachache wanaoweza kuwa na moyo wa kutoa figo yao moja kumpa mwingine, lakini mama alivifanya kusacrifice kwa mdogo wangu ambaye alikuwa ni lecturer. Ningekuwa naye, lakini aliaga baada ya miaka 3 na yeye amesurvive kwa miaka 29. So hii sherehe ni nzuri kwa kumpa Mungu shukurani kwa sababu ya vile anasikia furaha ya kuishi na hiyo figo moja kwa miaka 29. Wakati mama alilala na kakangu alilala, nilikuwa nafikiria, je, wakienda wote itakuwa na msiba wa aina gani wa watu wawili atago, lakini kwa sababu Mungu naye ni wa neema, tulishukuru baada ya ndugu yangu kuamka na mama kuamka. Wengine walisema kwa nini alipeana figo ya mzee kwa mtoto mchanga. Wengine walifikiri kwa nini figo ile moja figo zee imepewa mtoto mdogo, lakini kwa sababu hakuna aliyeweza kujitolea, hata wale ndugu zake wa karibu kusema wacha tukapeane zetu, ilibidi mama ajisacrifice. Let God keep her many more years to live.
Wawili, Dora, Victoria na Jay, hata Safari na Hilda wanasema happy birthday. Asante sana Bwana, asante sana, asante sana Bwana, asante sana kwa wema wako Bwana, kwa wema wako, kwa wema wako Bwana, kwa wema wako.
Asante, asante,
Asante sana Bwana, asante sana, asante sana Bwana, asante sana kwa wema wako Bwana, kwa wema wako, kwa wema wako Bwana, kwa wema wako.
akiwa ameongozwa na wajukuu wake.
Oh, happy birthday, happy birthday Nyanya Ruth Jewa. Sisi twakuombea maisha mema yenye baraka. Leo simama tucheze nayo keki tuile. May you live, live. Happy birthday Nyanya Ruth Jewa. Happy birthday, happy birthday Nyanya Ruth Jewa. Solo, so. Hapo, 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 hapo. Wapi Nyanya Ruth? Wapi Ruth? Ruth anacheza, Ruth anacheza, Ruth anacheza, cheza kwa madoido. Ruth anacheza, Ruth anacheza, Ruth anacheza, cheza kwa madoido. Wapi Auntie Hilda?
Cheza vizuri sana. Shia. Twende Rutu.
Haya, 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 twendeni, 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 kujeni, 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 kujeni.
Shia, shia.
Bado, bado mambo, bado, bado, kuja tu mama, bado mama, kuja tu, kujeni tu, kujeni tu, kujeni tu, kujeni tu, kujeni tu.
Hapo, hapo, hapo. Shia, shia.
Haya, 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 haya.
Wapi Safari? Cheza na mama.
Kujeni, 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 kujeni jameni.
Safari anacheza, Safari anacheza, Safari anacheza, yacheza na mamake. Shia, shia. Hapo, hapo, hapo.
Haya, kujeni, kujeni, kujeni jameni, kujeni kwanza, kujeni kwanza, kazi bado, kujeni kwanza, kujeni kwanza, kujeni kwanza, kujeni kwanza, tuanze, kujeni kwanza. Baadaye, baadaye, twendeni, twende, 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 twende.
Happy birthday nyanya. May you live more. Shia, shia. Asante sana Bwana, asante sana, asante sana Bwana, asante sana kwa wema wako Bwana, kwa wema wako, kwa wema wako Bwana, kwa wema wako na ulinzi wako Bwana, na ulinzi wako, na ulinzi wako Bwana, na ulinzi wako. Asante sana Bwana, yeah, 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 yeah.
Asante sana, asante sana Bwana,
Asante sana kwa wema wako Bwana, oh, oh,
kwa wema wako, kwa wema wako
Bwana, kwa wema wako. Oh, happy birthday, happy birthday Nyanya Ruth Jewa. Sisi twakuombea maisha mema
yenye baraka.
Leo tuimbe tucheze, nayo keki tuile. May you live, live. Happy birthday Mama Ruth Jewa. Happy birthday, happy birthday Mama Ruth Jewa.
Haya, twende, twende, twende,
Sisi twakuombea
maisha mema yenye baraka.
Leo tuimbe tucheze, nayo keki tuile. May you live, live more.
Mama Ruth Jewa.
Oh, happy birthday,
happy birthday Mama Ruth Jewa.
Sisi twakuombea
maisha mema yenye baraka.
Leo simba tucheze, nayo keki tuile. May you live, live more.
Birthday Mama Ruth Jewa.
May you live, live more.
Birthday Mama Ruth Jewa.
Oh, happy birthday,
happy birthday Mama Ruth Jewa.
Sisi twakuombea
maisha mema yenye baraka.
Tuimbe tucheze,
nayo keki tuile.
Oh, happy birthday,
happy birthday Mama Ruth Jewa.
Vigelegele vya mama jameni, vigelegele.
Happy birthday Mama Ruth Jewa.
Asanteni, asanteni, asanteni,
Sisi twakuombea
maisha mema yenye baraka.
asanteni sana,
Happy birthday,
happy birthday Mama Ruth Jewa.
Oh, happy birthday,
happy birthday Mama Ruth Jewa.
Asanteni, asanteni.
Sure.
Asante. Mchungaji, tafadhali tuombee ili tuanze rasmi shughuli hii. Walimu wa Shining Star naona pia nao wamefika kwa wingi, karibuni sana.
Naomba tusimame tunapoanza ibada yetu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, pokea sifa na utukufu kwa sababu wewe unastahili. Tazama Bwana, umetuajalia kuingia katika boma la mtumishi wako, na ni imani ya kwamba hata kabla misingi ya ulimwengu haijaumbwa, wewe ulijua ya kwamba siku ya leo tungekuwa mahali hapa kwa ajili ya sherehe hii. Basi Bwana, tunapoanza tunaukaribisha uwepo wa Roho wako Mtakatifu uwe pamoja nasi. Bwana, tumeingia katika boma hili na mioyo ya shukrani kwa ajili ya matendo makuu ambayo umeendelea kuyatenda juu ya mtumishi wako. Bwana, tunasema asante. Tunapoanza ibada hii Bwana, tunakukabidhi wewe uwe pamoja nasi katika kila kipindi na hatua Bwana, tukakuone wewe. Naamini Bwana utatubariki na utatujenga Na mwisho wa kila jambo wewe ukajitwalie utukufu. Nataka Bwana nisimame kinyume cha kila pingamizi ambazo zinaweza kuinuka juu ya hafla hii. Kwa mamlaka uliotuachia pale msalabani, Bwana, tunakabidhi kila nguvu za ibilisi ambazo zinaweza kusimama kutatiza shughuli ya mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana, achilia uwepo wa Roho wako, kafunike mahali hapa Bwana, anga nzima na uwepo wa nguvu zako, ili Bwana tukaendelee kuushuhudia wema wako kati yetu. Nami ni Bwana, tulivyoingia katika boma hili, utaendelea kutubariki Mungu wetu, na tunapotoka hapa Bwana tukawe na amani na ushindi, na daima wewe ukatukuzwe. Asante Bwana kwa ajili ya wageni wote ambao umewafikisha mahali hapa. Tunawaombea hata na wengine ambao wako njiani kuelekea mahali hapa, kwamba Bwana utawalinda wajumuike nasi katika kukushukuru siku ya leo, na wewe peke yako ukatukuzwe kwa sababu unastahili. Ni katika jina la Mwana Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba hata na kusadiki. Amen.
Mimi ndo mtoto wa kwanza wa Mama Ruth Jewa. Niko na furaha moyoni ya Mungu kunipa umri huu wa miaka 60 na kitu, na mimi 60 and above, hiyo bonus nilionayo na karibia kumshika mama. Ni furaha yangu ya ajabu kwamba nyinyi mlioacha shughuli zenu mmeweza kufika, lakini tumaini langu moja, neno moja ambalo nitawaachia ni kwamba hata mganga wako anaweza kukupoteza, lakini Mungu hawezi kukuacha. Ndio sababu tunasherehekea siku hii ya leo tukiwa na mama. Nyinyi nyote tunawakaribisha kwa boma hii la Mama Ruth, mjisikie miguuni kwa Yesu, maana kama si Yesu pekee hatungekuwa hapa tulipo. Na ni kwa sababu hiyo tunasema Mungu asante. Ukiwa na tatizo lolote, tafuta mtu yoyote mwenye t-shirt ya maroon, muulize, wewe dada ama wewe kaka, nina shida fulani nisaidie, utasaidika. Karibuni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Tusherekee pamoja mpaka tamasha ya kufurahia speech ya mama atakapotoa speech. Asanteni sana na mbarikiwe.
Tumpigie makofi Kaka Richard.
Asante.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Bwana wa mabwana, ainuliwe, umetenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, peke yako umetenda mema.
Inuliwe Bwana wa mabwana,
inuliwe, umetenda mema. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo. Kama uko mbali unaweza kusonga songa karibu tukacheza sote pamoja. Atumwinue Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe, hakuna kama wewe, uinuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Haufananishwi wala ulinganishi, Mungu wa mbinguni, peke yako umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Weka vigelegele kwa Yesu Kristo.
Mikono, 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 mikono. Yesu umetenda mema. Yesu umetenda mema. Yesu umetenda mema. Bwana umetenda mema. Ukizunguka kote umetenda mema. Ukifika sokoni yote ni mwema Yesu. Yesu umetenda mema. Hebu sote tuende baba. Pepe, pepe. Hebu tembea, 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 tembea. Cheza, cheza, tembea, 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 tembea. Sijaona watu wakitembea, tembea jameni. Kila mmoja asonge mbele, atembee, tembea. Ai. Si. Tembea, tembea, tembea. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hebu sote twende chini kidogo tuone. Twende chini kidogo. Chini. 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 Wapi nione elewa? Ruka juu. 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 Weka vigelegele.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba pokea sifa.
Oh, e Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba pokea sifa.
Mungu wetu tunakupenda, Yesu pokea sifa.
E Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
E Oh, e Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
Inua mikono yako juu namna hii tunapompa sifa Yesu. Mwinulie Bwana mikono yako juu. E Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
Unayotenda Mungu wangu, pokea sifa.
E Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
Kwa ulinzi wako Mungu wangu, Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
Haleluya. Oh, e Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
Unatulinda kila siku Mungu wangu, Bwana pokea sifa.
E Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
Uzima tunao tele tele, Bwana pokea sifa.
E Baba, e Baba, Baba pokea sifa. Hebu cheza kwa madaha kabisa, pole pole tu. Ai. Wapi vigelegele?
Ay, yo, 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 yo.
Weka mkono moja juu namna hii. Tuna kila sababu ya kucheza, Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba,
E Baba pokea sifa. Tunashuka ili uinuliwe, Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
E Baba,
Sifa.
E Baba,
Pokea sifa. Pokea sifa.
E Baba, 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 E Baba,
Pokea sifa. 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 Pokea
Sote inua mguu mmoja juu, twende. Kila mmoja anajua hii. Cheza, cheza, cheza. Cheza, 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 cheza. Hebu geuza wengine, geuza wengine, geuza wengine, geuza. Hebu changanya, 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 changanya. One, two, three, go,
Asanteni sana, asanteni sana. Kwa mpo. Haya basi, tukitayarisha pia, kaka Bwana amesema ako na special presentation, lakini ataifanya pamoja na band. Lakini sasa kabla, ili tupate kopo la maji, basi taita kwaya watupatie kibao kimoja viwili vya kutuonyesha kwamba kweli uwepo wa Mungu uko mahali hapa, alafu tuendelee. Hali ya anga maridhawa imekubali. Meza ile pale kuna setiwa setiwa, naona. Sijui kwa nini mnafanya sherehe kama hii wakati wa Lenti hivi, mimi nikiwa sili, lakini mtapata hasara, maanake naona wengi wetu hapa bado funga. Sasa sijui chakula kitaenda wapi hiki, lakini wacha tungoje wakati huo. Nikisema hivyo huwa nangojea kwaya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi tuko hapa jinsi tulivyo, tumekuja kumsifu Bwana na pia kushukuru kwa ajili ya maisha ya mama, vile ambavyo ameishi. Tunamtukuza Bwana kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutaenda kuimbia wimbo mmoja, Asante Mungu Mwenyezi kwa yale yote ulionitendea. Mengi, sikizeni hayo maneno, maana tuko wachache leo.
Asante Mungu Mwenyezi kwa wema unaonitendea, baraka zako naziona. Asante Mungu wangu, asante. Asante Mungu Mwenyezi kwa wema unaonitendea, baraka zako naziona. Asante Mungu wangu, asante. Asante wewe Bwana umeniweza, nijapo sijatenda wema. Asante Mungu wangu, asante. Asante Muumba, asante wewe Bwana umeniweza, nijapo sijatenda wema. Asante Mungu wangu, asante. Ni wengi wanichekao, Bwana wewe unanifariji, juhudi wanizidishia. Asante Mungu wangu, asante. Ni wengi wanichekao, Bwana wewe unanifariji, juhudi wanizidishia. Asante Mungu wangu, asante. Kweli wewe Bwana umenikweza, ijapo sijatenda wema. Asante Mungu wangu, asante. Kweli Muumba, asante wewe Bwana umenikweza, ijapo sijatenda wema. Asante Mungu wangu, asante. Umenishika mkono, waniongoza kwenye furaha.
Naahidi kukuandama
Siku zangu zote duniani, niwe nishika mkono, waniongoza kwenye furaha, naahidi kukuandama siku zangu zote duniani. Oh, Mungu asante wewe Bwana umenikweza, ijapo sijatenda wema. Asante Mungu wangu, asante kweli Muumba, asante wewe Bwana umenikweza, ijapo sijatenda wema. Asante Mungu wangu, asante kweli Muumba, asante wewe Bwana umenikweza, ijapo sijatenda wema. Asante Mungu wangu, asante, asante Mungu wangu, asante, asante Mungu wangu, asante, asante Mungu wangu, asante.
Muwapigie makofi tena jameni kwa kazi nzuri. Imagine wameimba namna hii bila hata mimi. Je, ningekuwa hapa ingekuwaje? Si ingekuwa mambo kabisa hapa chapchap. Asante sana, asante sana. Kuna special presentation nimeulizwa na kaka yetu mkubwa, akasema kwamba angetaka kufanya special dedication kwa mama pamoja na band. Atatueleza anataka namna gani. Yeye anasema anataka kumsherehekea, manake anataka tu atakapokanyaga guu kwa guu, anakuja kuwapatia ratiba yake rasmi, alafu tuelewe.
Kuimbie, umenitoa mautini, acha nikutukuze.
Oh, nilikuwa ni mchafu sana, nilikuwa ninanuka, lakini huyu Yesu amenibadilisha.
Umenitoa shimoni, acha nikuimbie, umenitoa mautini, acha nikutukuze.
Oh, nafsi yangu muhimidi Bwana, vyote vilivyomo ndani yako jina lako. Nafsi yangu muhimidi Bwana, vyote vilivyomo ndani yako, sifu jina lako mtakatifu. Oh, Yahweh, umenitoa
Umenitoa shimoni, acha nikuimbie, umenitoa mautini, acha nikutukuze.
Oh, nafsi yangu nikuimbia Baba, umenitoa dhambini, wacha nikutukuze.
Umenitoa shimoni, acha nikuimbie, umenitoa mautini, acha nikutukuze.
Umemuita mwino mama, leo tunamuinua mtakatifu Yahweh.
Umenitoa shimoni, acha nikuimbie, umenitoa mautini, acha nikutukuze.
Nilikuwa ni mchanga sana, lakini leo napeana Baba niinue. Baba,
Umenitoa shimoni, wacha nikuimbie, umenitoa mautini, wacha nikutukuze.
Achezea Baba, mwambie asante Bwana. Hallelujah. Thank you, Lord.
Akapate kopo la maji alafu atarudi hapa. Yes. Such a wonderful talent, eh? Such a wonderful talent. For your information, mimi ndio huwa namfundisha music huyu na umeniwakilisha vizuri, nashukuru sana. Kuna mama mmoja hapa ambaye ni rafiki mkubwa ya mama yetu Ruth. Ningependa aje hapa tufanye mahojiano kidogo, atueleze hii shughuli anaiona namna gani, ametembea na mama safari kwa muda gani, na anaoneleaje, na dua lake ni gani, na ushauri wake ni upi kwa wale watu wengine.
Mama, tafadhali njoo kidogo usalimie hawa watu, tukijua kabisa kwamba leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Ndio, kama nilivyowaambia kwamba yule ambaye amehusika na haya mapambo si mwingine bali ni dada yetu ambaye kazi hii ameifanya, anaitwa Halua, alafu ako na kazi ya maua, yani inaitwa Majazi. Yeye jina lake ni Halua na kazi yake ni ya maua, yani kila kitu ni kuua. Asante sana, asante sana dada yetu. Kama unamhitaji kwa shughuli kama hii, anaweza kukufanyia na ukafurahi sana. Mama, unawezaje kutuambia machache tu kuhusu Mama Ruth na shughuli kama hii?
Bwana Yesu asifiwe kwanza. Bwana asifiwe wapendwa nyote mliofika. Mimi nitaongea kwa ufupi tu kuhusu mama yetu, Mama Ruth Jewa. Tunamfahamu kama Mama Ruth Jewa. Mama Ruth ni mama ambaye anapenda watu sana. Jambo la kwanza ni upendo. Mama anapenda watu, anayemfahamu, asiyemfahamu njiani akimwona anamsalimia. Na katika boma yake yeye ni mtu wa kupokea wageni. Ni mama ambaye anapenda kupokea wageni na kuwakaribisha. Na katika mtaa huu ambao ni kama amekuja juzi, utashangaa kwamba watu wamemfahamu kwa muda huo mfupi kwamba ni mama mkarimu. Na nilimfahamu mama kitambo kiasi nilipofika hapa Gongoni nikiwa mgeni. Huyu ndiye mama wa kwanza aliyenikaribisha, na alinifahamu mimi kwa vile alisikia mimi ni Mrabai. Kwa hivyo akanifuata akaniambia, mama, karibu Gongoni. Na kutoka hapo amekuwa mama ambaye amekuwa mshauri kwangu, amekuwa mama ambaye amekuwa mlezi wa wanangu. Tumekuwa tumeenda mbali na yeye katika mambo mengi sana. Kwa hivyo mama nimemfahamu muda huo mfupi kwa hizo sifa zake. Ana sifa nyingi sana. Kuna sifa nyingi, nafikiri sijui kama niendelee ama vipi. Asante. Mama sifa yake nyingine ni sifa ya kumcha Mungu na kumtumikia. Tuko pamoja pale kanisani, tunashukuru katika kanisa moja Emmanuel Gongoni, na ni mama ambaye amejitolea katika kumtumikia Mungu kwa mali yake, kwa kila kitu chake. Yeye hutamkosa katika kila shughuli pale kanisani. Iwe ni shughuli ya uchangaji pesa, iwe ni shughuli, amekuwa, sitaongea kwa sababu kuna mengine ambayo ni kanisa iongee, lakini amekuwa ni mama ambaye tunamtegemea sana pale kanisani, na amekuwa mshauri wa vijana, kina mama na waume pia. Kwa hivyo nikisema tu kwa huo uchache ni kwamba mama tunakuenzi, mama tunakuombea sana. Mungu awe nawe, na tunatumai kwamba tutakuja hapa tena tusherehekee hata miaka 90, 100. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mama, ubarikiwe sana na Mungu akujazie pale ambapo umepunguza kwa ajili ya kutuita hivi ili tuje tusherehekee na wewe. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana mama, asante sana mama. Nilimuita makusudi kwa sababu mje msikie kwamba ni vizuri mtu kusikia akisifiwa akiwa bado anasikia mwenyewe, si ndio? Kuliko mtu saa ile amelala, basi huyu alikuwa mzuri, hata na unajua kabisa palikuwa hapalaliki hapa, lakini sasa oh, huyu basi mama alikuwa, simshasikia sifa kodokodo hizo ambazo amechimbuliwa huyu mama, na ni za ukweli kabisa. Mama mkarimu na watu, na ndio kuja kusherehekea shughuli hii ya leo. Basi band, mna jambo? Hamkosi. Tupatieni nyimbo mbili tatu hivi hapo tukisubiri subiri hali hii ya program.
Tukamchezee Bwana. Nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba. Umbali umenitembeza ni wewe,
Tu. Ai.
Pepea mikono yako namna hii tunapomwambia Yesu asante.
Piga vigelegele.
Oh, bila wewe ni nani angenishika mkono? Baba, bila wewe ni nani angenisaidia? Bila wewe ni nani angenishika mkono? Baba, bila wewe ni nani angenisaidia? Ingekuwa ni kupiga kura, sidhani kama ningefanikiwa. Ingekuwa ni kupiga kura, sidhani kama mimi ningeshinda. Sijazaliwa kama wao, sikusoma kama wao. Sijazaliwa kama wao, sikusoma kama wao. Ni neema imenibeba, ni huruma zimenibeba, ni neema imenibeba, ni huruma zimenibeba. Oh, asante Baba.
Wema, wema, nimeona wema usosemeka, nimeona wema, wema, nimeona wema usosemeka.
Peperusha mikono.
Bwana ni Mungu, akisema neno linasimama. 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 Oh, nimeona wema, wema, nimeona wema
usosemeka,
nimeona wema,
wema,
nimeona
wema usosemeka.
Ingelikuwa Mungu anauliza wanadamu jinsi ya kumtendea mwanadamu, basi mimi nisingekuwa nilivyo, hata tena nisingekuwa mahali nilipo. Ungeambiwa sifai, wangekukanya vikali, ungekumbushwa dhambi zangu za kale. Baba yoyo, unabariki unavyopenda, unabariki unayependa. Mimi nahitaji ndio yako Yesu tu, nahitaji ndio yako Yesu tu, ninataka ndio yako Yesu tu, ndio yako ndio itanisimamisha, ndio yako itanifungulia milango, ndio yako ndio itanisimamisha, ndio yako itanifungulia milango. Pigia Yesu makofi namna hiyo. Kama uko na uhai na unafurahia siku ya leo, patie Bwana Yesu utukufu wake. Pigia Yesu makofi tu. Hey! Piga. Ehe. Piga. Unajua huyo Mungu aliyekupa uhai siku ya leo ni huyo Mungu tunayemsifu hapa. Kwa hiyo patie sadaka ya makofi tu. Hakuna sikio lenye funiko jamani, wala sijaona jicho lenye pazia. Adui zako wangelikuwa na uwezo, wangefumba macho, wangefunika masikio, wasikuone ukiwa juu, wasisikie umebarikiwa. Meza utaandaliwa mbele yao, utakula utakunywa mbele yao. Nasema ndio, ndio ya Bwana. Nahitaji ndio yako Yesu tu, nahitaji ndio yako Yesu tu, mimi nataka ndio yako Yesu tu, ndio yako ndio itanisimamisha, ndio yako itanifungulia milango, ndio yako ndio itanisimamisha, ndio yako ndio
itanifungulia milango.
Ndio,
ndio yako,
ndio,
Pole pole tu.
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 Happy birthday, happy birthday, Mama Lucy Lewa. Ai. Happy birthday, happy birthday, Mama Lucy Lewa. Inua mikono juu tuseme ni Bwana zote. Weka mkono wa happy birthday kwa mama Lewa, nyanya Lewa. Weka maua namna hii, weka maua, weka maua. Maua, maua. Happy birthday, happy birthday, nyanya Lucy Lewa.
Happy birthday, happy birthday, Mama Ruth Lewa.
Happy birthday, happy birthday, nyanya Ruth Lewa.
Happy birthday, happy birthday, Mama Ruth Lewa.
Happy birthday, happy birthday, nyanya Ruth Lewa.
Happy birthday, happy birthday, Mama Ruth Lewa.
Kila mtu anaruka, anacheza, anasema happy birthday nyanya.
Happy